Chaukarange, nawezaje kuwafikia watu? Naamini watakuwa na hasira na mimi sana endapo watagundua kuwa mimi niliua ndugu zao. Wataniua. Nitaendelea kubaki msituni maisha yangu yote. Usijali Chaupele, mimi nitakusaidia, maana hakuna anayejua siri yako, ila mama mdogo Mariamu yeye anaelewa. Sasa nitaongea naye ili aweze kutusaidia kuitunza siri hii. Hatuwezi kuendelea kuishi maporini. Hata wewe unatakiwa urudi katika makazi ya watu, uendelee na maisha yako kama ilivyokuwa awali. Hapana Chaukarange, siwezi kufanya hilo. Nitabaki tu huku porini.
Mariam, hatimaye umerudi salama mjukuu wangu. Nilidhani utakufa kama namna ulivyojitabiria. Hakika Mungu ni mwema. Nina furaha isiyo na kifani.
Bibi, Chaukarange amenisaidia. Ilikuwa nife, lakini yeye alitokea na kuniokoa.
Chaukarange ni mtoto mwerevu sana. Ukiachilia muujiza wake wa kuzaliwa na kukua papo hapo. Najua kuna kitu kikubwa ndani ya huyu mtoto.
Ndiyo bibi, Chaukarange ana nguvu isiyo ya kawaida kwa sababu alizaliwa katikati ya nguvu ya nuru na giza. Maana baba yake ni kiumbe wa ajabu na mama yake ni binadamu wa kawaida.
Lakini kwa sasa hatunayo tena hiyo nguvu ya giza. Nasikia viumbe wote wamebadilika, wamekuwa binadamu wa kawaida. Nao watabaki hivyo siku zote. Hawatakula tena nyama za binadamu, kwa maana wameondolewa uwezo huo.
Uko sahihi bibi. Ingawaje malaika aliniambia katika maono kuwa kuna kiumbe mmoja yaonekana bado ana uwezo wake wa awali. Yaani anaweza kubadilika na kudhuru watu. Hata malaika ameshindwa kuelewa kuhusu hilo. Hivyo ni lazima nimgundue. Ni kiumbe gani huyu aliyesalia? Hivi wewe mwanaume una matatizo gani? Nimekutafuta kila mahali, sikuoni. Ulikuwa wapi?
Nipo tu around. Kuna tatizo?
Unakumbuka kuwa tabia yako ya kudhurura ndiyo ilisababisha tukutane na viumbe wabaya hadi wakatubadilisha. Hebu twende nyumbani, maana kila kitu kimekwisha sasa. Hatutakuwa viumbe wa ajabu tena.
Kwa sasa mimi siwezi kurudi nyumbani. Bado nina mipango yangu ya kufanya.
Mpango gani huo hujaumaliza? Hivi huku porini kuna mpango gani jamani? Nakwambiaje, turudi nyumbani. Ni miezi mingapi tumeishi huku? Ina maana hutaki hata kujua kinachoendelea nyumbani kwako. Halafu mbona hunisikilize mimi? Au kuna mwanamke mwingine anayekuchanganya?
Sio kama sikusikilizi, ila hiyo tabia ya kunipangia masharti, eti uende huku na sasa ukae huku, hilo jambo mimi siliwezi. Mimi ni mwanaume, siwezi kuwa chini yako. Wewe tangulia nyumbani, mimi nitakuja.
Nakwambiaje, hapa lazima tuondoke wote. Yaani wewe nakushangaa sana. Hivi una raha gani ya kuzurura licha ya matatizo yote tuliyokutana nayo? Tazama, watu wote wanatoka porini kurudi kwenye majumba yao.
Wewe nini kinataka kukuweka huku?
Chaukalange, kila kitu kimekwisha sasa, lakini yaonekana kuna tatizo moja. Mmoja wa wale viumbe bado ana uwezo wa kubadilika. Ipo nguvu aliichukua kwa siri kutoka kwenye mti wa lufingo, naye ana tamaa ya kuwatawala watu. Mtu huyu lazima adhibitiwe kabla hajaleta maafa, ili binadamu waishi bila mashaka na hofu. Malaika, sasa nitawezaje kumgundua? Kwa maana watu wote wanaonekana kuwa ni binadamu wema sasa. Hapana Chaukalange, mtu huyo ni baba yako. Yeye bado ana uwezo wa ajabu, kwa maana alikwenda mti wa lufingo kuomba kubadilishwa. Mwanamke wake alimuondolea uwezo wa kubadilika. Kwa maana hiyo amepata nguvu ya siri kutoka hapo kwenye huo mti wa lufingo, na baadaye anaweza kuleta maafa kwa watu wanaomzunguka, namaanisha hata nyinyi. Hivyo umebakisha vita moja ya kupambana na huyu baba yako.